Unajua? Hebu ona sasa picha kama hizi ingekuwa ni mchana. Eh?
Hata tuonekane kama ni mtu hapo, mtu hapo
Mm. Yeah.
Na hapa ni mingi.
Hapa hakuna barabara. Eh, huku na
Hapa pahali ilikuwa kidogo. Kibuli kwa.
Eh?
Uzuri ni tena. Kuna watu hapa.
Unaona hapo kuna lakini wale wanapita kwa hii maji ndio wanaona.
Eh, hata hao wa jana walikuwa wengi.
Hii shot ni muhimu sana. Hii. Eh. Hii mimi nakwambia, hmm?
Sasa watu wanatembea kama
Utaona?
Mwingine amekuja na simu nyingine. Na unaniambia hapa nini? What are you complaining?
Mhm.
Sasa ndio umejichora. Guys, acheni niwaambie, Ngaremara Boys ni huko Meta.
Ni boys ama girls?
so walikuwa waangalie wakiwa watu.
Ngaremara Boys. Angelina na Kenya, mkazi wa Ngaremara, kijiji ambaye inaitwa Kambeju, ambaye huko ndo majanga ya maji ilianza mbele, tukahama upande hii ya Aregai. Sasa kuanzia leo tuko siku karibu 4 maji ikiwa imetuingilia. Sasa wakati tulikuwa ng'ambo ile, vitu yote iliharibika na maji, kila kitu huko maji inafika kwa babati, sio kwa dirija, kwa babati kabisa hivi. Sasa huko hata hakuna mahali unakaa, hata hakuna nini, tukaamua kuhama hiyo side nyingine. Sasa hata wakati watu wa Red Cross walikuja wakatuandika, sisi watu nusu tukaambiwa tuko kwa makompyuta, tumeandikwa sijui tumewekwa kwa system. Finye hiyo majina ilikuja, sisi wengine hatukukua, majina yetu haikukua ndani. Sasa kumaanisha hiyo matendo wetu walikuwa wanapata, si hatujapata. Hiyo vitu Red Cross walikuwa wanapeana, na sisi ndo tuliathirika kabisa. Sisi sasa tunakaa hata bila tenda, hata bila nini. Tukakuja sasa hiyo side hiyo, watu wakatuokoa, wakatupea tu manyumba ya kuishi. Sasa venye tena kuanzia juzi tena mvua ilianza kuongezeka, ndo maji tena ikaanza kuwa nyingi tena zaidi.
Nyumbani haikaliki, ukiwa ndani ya nyumba maji na kufika kwa kiuno, hapo barabara yote mpaka hata magari saa ile karibu maji ibebe. Tukaamua tu kukaa hapo kando ya lami, ndio sasa tukapatikana hapo na serikali yetu, ndio wakaamua kutusaidia kutuleta hapa primary.
Amekuja kutuokoa sisi kwa siku ya leo. Hatuna vitu ya kulalia, hatuna mablanketi, hakuna chakula. Lakini kwa saa hizi tuko nao hapa kwa sasa. Ametusaidia, ametupea kitu ya kulalia kwa siku ya leo, lakini ya kesho hatujui.
Kwa hivyo vile serikali pia inang'ang'ana kuwasaidia, nyinyi pia mwang'ane kujisaidia. Sio wakati yetu mkono nasema kama serikali haiwasaidii. Kwa sababu kama wewe unajua hii maji ni mingi, kwa nini unaingia? Kwa hivyo tunaomba tu watu wetu pia msiingie kwa maji wakati mnaona kwamba pengine imeweza kupita ile kiwango ambayo pengine wewe unajua. Lowangila, trakta na kiwanja, wale pengine wameaffectiwa pamoja na hata waje wote tufanye camping hapa shule, ndio tuhakikisha kwamba pengine ile vile serikali imeweza kusema pengine mvua itakaa wiki 3 mfululizo, Tuweze tu kuepuka hiyo muda, kwa sababu hakuna haja pengine tuhatarishe maisha ya watu wetu, na ni kitu ambayo tunaweza epuka tukikaa mahali moja ambaye imeinuka na hiyo maji iweze kupita. Kwa hivyo
kiwango ya kawaida tulitarajia, chakula tumeanza kupeana na pia non-food item tumeanza kupeana. Kama leo umeona hapa tumeleta nets, blankets, sleeping mats na bado hema zitakuja, na pia Vaseline na dignity kits tutaleta hapa. Tunaona tuko na wamama hapa na watoto wa shule. Unajua sasa kwanza watu wamefunga shule, sasa population ya Ngaremara si ile normal because hata wale wamesoma Nairobi wapi all the way, everywhere wamekuja hapa. Na pia mafuriko si venye inaathiri hapa sasa tumejifunza kwamba hata huko chini side ya Resaboru huko Sericho yote tunajua itakuwa mbaya. Pia tunajikakamua na tumejipanga vilivyo, na wananchi wa Isiolo wasikuwe na wasiwasi, serikali iko na hawa usiku na mchana.